Serikali iliyopita tulikuwa tunaikosoa sana kwa sababu ya miili ya Wakenya kupatikana kule mto Yala. Saa hii tuliona tulipoanza maandamano na ikiongozwa na viongozi wa Azimio, tuliona vile watu waliuawa, wengine wakapotea. Tumeona mambo ya Gen Z, vile watu wengine waliuawa, wengine wamepotea, wengine hawajawahi onekana. Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki. Na niwaambie, kwa sababu jukumu ya serikali, jukumu namba moja ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wananchi wao. Kenya Kwanza imeshindwa na hayo. Tumeona viongozi wameanza kuuliwa. Sasa tunawaomba, ikiwa mmeshindwa kuongoza nchi, ikiwa mmeshindwa kuleta usalama kwa Wakenya, ikiwa mmeshindwa kuhakikisha ya kwamba vitu ambazo zimemilikiwa na Wakenya zimelindwa ipasavyo, ikiwa mmeshindwa hayo yote, tafadhalini resign, mjiuzuru, muende nyumbani. Wakenya wachague viongozi ambao watawahakikishia usalama wao.